Nini hutokea pale ambapo nafsi yako imefungwa? Tunaposema nafsi, tunaongea mtu wa ndani. Mtu wa ndani ndio mwenye maamuzi. Tunaposema nafsi ikifungwa, binadamu aliumbwa katika sehemu kuu tatu. Namba moja, aliumbwa katika mwili. Lakini namba mbili, aliumbwa katika roho. Lakini namba tatu, aliumbwa katika nafsi. Kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 7 kama sijakosea, anasema Mungu akamuumba mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi, na alipomuumba akampulizia puani mwake nafsi. Binadamu akawa nafsi hai. Akampulizia puani pumzi ya uhai, binadamu akawa nafsi hai. Kwa hiyo tunaona nafsi imeletwa kupitia pumzi ya Mungu. Sema leo nafsi yangu iachiliwe. Uko tayari nafsi yako ikaachiliwe? Sasa tunaposema nafsi, huwa ukilala huwa ndio inaitwa nafsi. Ukilala unaota unatembea, lakini umeacha mwili kitandani. Elisha anayeongea ni nafsi iliyo hai, lakini Elisha onekani yuko ndani. Sasa nafsi, kwenye nafsi ndiko kuna maamuzi, kwenye nafsi ndiko kuna utajiri, kwenye nafsi ndiko wokovu. Wokovu kama nafsi yake haijashibishwa wokovu, au kama haijatekwa na nguvu za Mungu, huwezi ukasimama hata kwa Mungu. Kwa sababu nafsi yako ikiwa haiko pamoja na roho yako, maana yake hakuna kitu utafanya kifanikiwe. Kwa sababu vyote pamoja vinatakiwa vikae pamoja, roho yako, nafsi yako, mwili wako viungane pamoja. Vikiungana pamoja, tayari unaweza kufanya kile kitu Mungu anataka. Lakini kama nafsi yako imetekwa, maana yake roho yako iko tayari kila saa, lakini nafsi yako kama iko mahali pengine, hautaweza kupenya. Leo nitakwenda kuita nafsi za watu na zitaachiliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nafsi yangu iachiliwe. Sema nafsi yangu iachiliwe. Sema nafsi yangu iachiliwe. Namba moja, nafsi ya mtu ikitekwa, anakuwa na mambo, kuna mambo yatakuwa yanampata kwa majira fulani. Nafsi yako ikitekwa, kwa mfano, niliwahi kukuta mtu akiniambia kila ikifika mwezi wa 6 huwa lazima nipata hasara. Mwingine akasema ikifikaga nyakati za baridi, kipindi cha mvua, mimi nakuwa kiziwi. Ikifikaga kipindi hiki lazima kwetu kuna mtu anakufa, au mwaka fulani tarehe hiyo hiyo lazima kuna kitu kinatokea. Hii ni ishara nafsi za wale watu au nafsi ya yule mtu anayepata shida kwa majira fulani imefungwa kwenye muda, imefungwa kwenye wakati fulani. Sasa jiandae kama wewe ni mtu wa kupata matatizo fulani. Kwa mfano, kila tu ikifika majira haya lazima nigombane na mume wangu. Kila tu ikifika majira haya lazima itokee tatizo baya. Nataka niseme tunakwenda kufungua nafsi yako iliyofungwa kwenye majira na lazima iachiliwe. Namba tatu, mtu wa namna hii akipata fedha matatizo yanaongezeka. Saa hana pesa, hana shida. Akishika tu pesa matatizo yanainuka. Unahitaji nafsi yako kufunguliwa. Akikamata tu pesa madeni yanakuja. Au saa huna pesa hakuna vita. Ngoja nikupe mfano. Wanandoa, nitoe tu mfano wa mke na mume. Saa hamna pesa, mna amani na mume wako. Tena mnatiana moyo. Oh my sweetie, my dad, matujipe tu moyo. Tena baba anakuwa mpole. Mama koroga tu hiyo juu tuendelee. Tunywe tu tuendelee. Mama tusonge mbele tu. Siku akikamata pesa, pap, anakataa na nyumbani. Kama sio kukataa nyumbani, siku hiyo akija akiwa na hela kidogo, akiingia nyumbani anaingia mbogo. Mbona leo uko hivyo? Sitaki kelele. Akija kama kuna chakula, akiangalia chakula kidogo, ameshiba. Ameenda kijiweni. Akimaliza hela, anakuja kama mdudu mtu. Haleluya. Neema, mwambie mama nipe maji ya kunawa uso. Mtu ambaye nafsi yake imefungwa, saa hana pesa, hana marafiki. Akikamata pesa ni kama marafiki wanajua kijiweni. Akikamata tu wanakutana na wale marafiki. Wakimaliza anapata ufahamu. Kamuulize mlevi kama anapenda kulewa. Atakwambia hata mimi sipendi kulewa. Why? Nafsi imefungwa. Sema fire. Sema fire. Sema aliyefunga nafsi yangu, moto unawaka leo. Piga kelele, sema moto unawaka leo. Sema moto unawaka leo. Kwa hiyo nafsi ikifungwa, pesa zikija kwenye mikono yako, matatizo yanaongezeka. Kama sio Mtoto kuugua ni mama anaugua. Kama sio mama anaugua ni wewe unaugua. Kama hamuugui, matatizo ya madeni yanawaandama. Kama sio wewe, utapigiwa simu wakwe zako wana matatizo na kuna ile ndio utoe. Kama si, yani unashangaa matatizo ambayo utaweza ukafikiri ni vitu vya kawaida, kumbe sio vya kawaida. Wenzako wameshakupiga shaba. Leo nitawapiga shaba. Waambieni Elisha bado ananguruma na hataondoka. Bado atanguruma na bado atangoa. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Sema leo moto unawaka. Sema moto unawaka. Sema yeyote aliyeteka nafsi ya familia, leo moto unawaka. Kwa hiyo mtu akikamata pesa, marafiki wanamuona. Siku hana hata 100, kila mtu anamuacha. Saa nayo, alafu ni kama wanaona tu kwenye mifuko. Unashangaa mtu labda anafanya vibarua, tarehe za mshahara ikifika, saa hana kitu, hakuna mtu anamta, hata akienda kukopa akopeshwi. Lakini akikamata, na yule mtu anasema, haki ya Mungu nikikamata sasa hivi hela yangu simpi fulani, sili tena. Akikamata tu pap, ili ujue nafsi yake imekamatwa. Akifika tu pale kijiweni, tayari atahesabu, tayari atahesabu, mwisho atakuja short kulia, hana chochote. Sema leo, sema kwa sauti, sema leo nafsi ya mume wangu kuanzia leo itafunguliwa na atafikisha mshahara nyumbani. Kuanzia leo nafsi ya kakangu itafunguliwa na atafikisha mshahara nyumbani. Kuanzia leo nafsi yangu itafunguliwa, pesa itakwenda kwenye magonjwa. Kuanzia leo pesa zitakaa. Kama kuna watu wana imani mahali hapa, sema fire. Kitabu cha Mhubiri 5:11 anasema mali ikiongezeka na hao walao huongezeka. Ehe, yaani unapata mali, walaji wanaongezeka. Basi bora basi waongezeke na nafsi yako haijafungwa ili uwalishe. Wanaongezeka, wanakufilisi. Siku zote ukishaona tu unakuwa na vitu watu wanakula wanakufilisi wewe, hiyo ni nafsi imefungwa. Sema leo vitu vitaongezeka kwangu na nitabarikiwa. Anasema mali ikiongezeka na walaji wanaongezeka. Tunajua kabisa kanuni ya kubarikiwa ni kutoa, lakini hata vikija kwenye mikono yako unatoa, hakuna baraka. Jambo la pili, nafsi inaweza ikafungwa kupitia pesa zako. Wewe na huruma zako. Nakupenda Esther. Esther jamani. Esther. Jamani naomba unikopeshe 500. 500 tu. Usijali shosti. Hiyo 500 unaenda kutengenezewa. Kuna watu kilichowaua ni vyakula vyenu. Kuna watu kilichowaua ni huruma zenu. Mwanangu, acha huruma. Sio kila mtu akumuonea huruma. Kama ndani yako inagoma usifanye. Hata akikwambia naona Mary unao na nini, mwambie yeye ninayo, sikupi, nimegoma, sikupi. Kama msikilize Mungu. Msikilize Mungu. Hata kama ni rafiki, kumbuka rafiki na mnafiki hawajapishana majina mengi, wamepishana tu herufi mbili. Maana rafiki na mnafiki wako karibu sana. Useme basi amina. Useme basi amina. Mwambie mwenzako rafiki na mnafiki hawajapishana herufi nyingi, ni moja tu. Kwa hiyo unayemdhani ndiye atakaye kukata shingo. Usiogope ukiachwa na mtu ambaye ni rafiki lakini mnafiki. Akikuacha piga makofi. Ni hatari sana kutembea na mtu ambaye anaitwa rafiki lakini mbele anakwenda kukata shingo. Ni bora utembee na mtu ambaye atamfahamu lakini atakufikisha mbele ya safari. Na leo nitafanya maombi hapa, watachambuka kama karanga. Kama wako kwenye familia ya kwenu watadondoka moja baada ya nyingine. Piga kelele, sema waniachie. Sema basi amina kama unabarikiwa. Mguse mwenzako kwenye bega, mwambie mnafiki na rafiki wamepishana herufi mbili, moja tu, si mbili. Mbili Wamepishana tu herufi mbili. Maana yake wako partner. Cheke sana unayemuita rafiki au mpendwa kanisani, kwa sababu wapendwa wamejaa na wakiongea utafikiri malaika. Lakini si ajabu Paulo akasema hata shetani hugeuka kuwa malaika wa nini jamani? Wa nuru. Jambo la Pili, kurithi vitu kama vile magonjwa, sukari, asma, kansa na vitu vingine na tabia fulani ambazo hazifai. Kuna vitu ni vizuri kurithi, lakini kuna vitu sio vizuri kurithi. Kwa mfano, hujawahi kusikia mtu anasema huyu mtoto amechukua tu tabia ya babake? Ni kweli kuna tabia nzuri na kuna tabia ambayo sio nini jamani, sio nzuri. Lakini mtu anaweza akarithi tabia chafu, akarithi laana za ukoo, akarithi, ukashangaa baba alikuwa na asma, mtoto anakuja kupata asma. Mama alikuwa na asma. Ni magonjwa ya kurithi. Na ndio maana madaktari wakati mwingine wanaelewa, ukienda ukiwa na asma au TB au pressure, vitu kama vile, unaweza ukashangaa daktari anakuuliza, je, kwenu iliwahi kutokea mtu kansa? Je, kwenu aliwahi kutokea mtu ana sukari? Je, anakuuliza, ni daktari, lakini wao wanajua kabisa kuna magonjwa ya kurithi, sembuse tuliokoka hatujui. Sasa hii ni ishara nafsi zimefungwa kwenye majira au kwenye familia, na nafsi ikifungwa huwezi kutoka. Nataka nitangaze, kama kwenu kuna matatizo ya kurithi, kama tabia fulani, kuna tabia watu kupenda vitu fulani, wanapenda kuwa wake wengi, wanapenda kuwa na wake wengi, ni tabia za kurithi. Kuna vitu vya kurithi ambavyo hupendi kwenye hiyo familia. Nataka nikwambie, imefungwa kwenye nafsi. Leo tutashughulika navyo. Nafsi yako kama imefungwa kwenye magonjwa, magonjwa yataachia. Nafsi yako kama imefungiwa kwenye pressure, pressure itakimbia. Nafsi yako kama imefungwa kwenye madeni, lazima nafsi yako tuite leo. Mtu mmoja asema nafsi yangu iachiliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo nafsi ikifungwa unaweza ukaona matatizo kama hayo. Kwa mfano, dada mmoja akaniambia, na alikuwa hapa, sijui alikuwa anaitwa nani, anatokea hapa. Anasema kwetu kanza imemaliza watu. Sijui baba mdogo, sijui kaka mtu, wanakufa tu na kanza. Maana yake ni roho iliyokuwepo kwenye vizazi na inafunga nafsi. Maana yake mnatembea na hiyo roho. Unashangaa mama alizaa nje ya ndoa, unashangaa mtoto wake anakwenda kuzaa nje ya ndoa, unashangaa baba alikuwa na wake wengi. Hivyo hivyo roho za kurithi. Leo nataka usimame kwa imani tukafungue nafsi za familia, kuanzia wewe mpaka uzao wako, kuanzia wewe mpaka kwenu. Mtu mmoja apige kelele aseme nafsi yangu iachiliwe kwa jina la Yesu. Sema kila nafsi ile iliyoridhishwa vitu lazima leo nifunguliwe. Sema amen. Kwa hiyo unaweza ukafungwa. Kitabu kile cha Isaya 41, 42 mstari wa 21 hadi 23 anasema hivi: watoani watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hakuna asemaye rudisha. Isaya nabii wa Bwana, Mungu alimuonyesha kitu cha ajabu. Wakati yeye anatulia, Mungu akamwambia Isaya nabii wangu, nikitazama taifa la Israeli, au kwa mfano Mungu akisema akiwatazama ninyi katika ulimwengu wa kimwili, tunaenda tunafanya shughuli zetu, tunacheka, tunasalimiana, lakini Mungu akikutazama katika ulimwengu wa roho, hauko kwenye nafasi aliyokuweka. Anatuona tumetekwa, tuko kwenye mashimo, tuko kwenye magereza. Maana yake kuna gereza la ulimwengu wa roho, kuna mashimo ya ulimwengu wa roho, kuna majeneza ya ulimwengu wa roho, kuna mahandaki ya ulimwengu wa roho, kuna vichaka vya ulimwengu wa roho. Aishivyo Bwana, kuna malaika leo atapita, atapita kwenye magereza, atapita kwenye magereza, atapita kwenye mashimo, atapita kwenye makaburi, atapita kwenye misitu fulani, atapita baharini,